Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu uweze kusikia mengi kati ya yale ambayo tumekuandalia siku hii ya leo kwenye meza yetu ya habari za kimichezo, ili kusudi uweze kufahamu na kuyajua zaidi. Yes, kama bado huja subscribe unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV. Bwana Haji Manara kuelekea dabi ya Kariakoo ameweza kuandika ujumbe mrefu na waraka mzito zaidi kwenda kwa tani zake wa jadi, hapa ni Simba Sport Clubs. Yes, na kupitia akaunti yake ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akasema, kiuhalisia unaweza kuwalaumu Yanga kutofanya promotion kuelekea dabi ya kesho, lakini nani alianza hili jambo? Mnakumbuka last season ilikuwaje? Hiyo ndiyo inaitwa kama tudini tudani. Ulivyofanya ndivyo utakavyofanyiwa, na tatizo hili litaendelea siku zote hadi pale mfumo wa kugawana mapato kwa kila mechi bila kujali nani mwenyeji wa mchezo utakaporejeshwa. Ni vile Yanga na Simba hawana umoja hata katika jambo linalohitaji kushirikiana, lakini wangeungana japo katika hili tatizo lililopo sasa la mambo ya promo lisingekuwepo. Nani hajui Yanga na Simba hata wakienda mikoani kucheza viwanja ndio vinajaa, wanafaidika nini na mapato? Mbona hatuwaoni kuungana kutaka mgawanyo sawa wa mapato? Sometimes wanagombanishwa kusudi ili wasikae pamoja kutetea haki zao, wanapiganishwa sana short, na hilo mimi nalijua fika. Wanaogopa kusema sababu watafungiwa, lakini klabu hizi zinaumia mno. Wanaenda mikoani hadi na mashabiki wao, lakini mechi ikiisha hawapati senti nyekundu. Sana sana makato mengi yanaenda klabu mwenyeji na makato mengine yanaenda huko huko kama kanuni huko Kanani. Anasema hapa pia zinaangaliwa kura wakati wa chaguzi zao. Barcelona na Madrid ni wapinzani kuliko sisi, lakini inapokuja swala la maslahi yao wanaungana pamoja. Al Ahly na Zamalek mahasimu kabisa, lakini kwenye fulus wanakaa pamoja na kwa interest zao. Tunashindwa nini Yanga na Simba? Au ndio viongozi mnaogopa kusema hili? Wakubwa watawafungia. Anaendelea kusema ni bora mfungiwe kwa heshima kuliko kukaa kimya na kuacha kutetea maslahi ya taasisi mlizopewa dhamana za kuziongoza. Unganeni na nendeni mseme waziwazi kwamba mnanyonywa, nguvu mlionayo hawana la kuwafanya, hata serikali itawasikiliza nyinyi. Mkiwa soft kupitiliza, mtaishia kupalurana wenyewe kwa wenyewe kila siku. Mpira nchi hii unategemea nyinyi na wao wapo pale kwa sababu yenu. Nyinyi ndio football ya nchi hii, bila nyinyi hakuna mpira Tanzania. Acheni woga, semeni, nchi itasikia na mtashinda hii vita asubuhi tu. Yes, huyo ni Haji Manara akielezea ama akiandika hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Yes, kwenye comment section watu wanatoa maoni yao. Anasema kwani wangekuwa na viwanja vyao hizo story nadhani zisingekuwepo. Huyu akamjibu akasema kuwa na viwanja vyao ni sahihi, lakini hata wakiwa navyo watasafiri navyo kwenda mikoani. Soma uelewe nini nimeandika. Anasema huu ni ukweli mchungu ambao viongozi hawataki kusikia, nje ya ushabiki hapa umepiga penyewe. Anasema huu ukweli ni mkubwa sana. Anasema sasa wamekalili kukosoa tu, huenda na hii wapo watakukosoa, inapaswa ifanyiwe kazi haraka sana pasipo utimu wala mvutano. Anasema Manara ni propagandisti, ila ukija kiuhalisia ameongea point sana hapa. Anasema ameongea point sana Bugatti, ni watu wenye akili tu ndo wa kuelewa, kwenye wenye zero brain hawawezi kuelewa hili andiko. Bugatti leo umeongea, chukua mawe yako ukiwa bado upo hai. Anasema wewe mtoto Bugatti, nahisi kama hukuzaliwa siku ya Ijumaa, basi ni Jumatatu, maana siku hizi mbili Allah ameumba vitu vizuri mashallah. Acha shobo na Simba wewe. Anasema okay, sawa, pumbavu na akili sana, well said, tuungane tushikamane katika mgao wa mapato. Anasema yani the war contest ya hii ese.
yako imemezwa na huo utumbo ulioandika kwenye aya ya utangulizi. Ni issue very serious umeongea na inapaswa kupigiwa kelele na vilabu vyetu, ila hiyo paragrafu ya kwanza haikuwa na maana. Simba wala hahitaji promo ya Yanga kujaza huo uwanja. Point bro, hizi timu ukitoa ushabiki zinaumia sana. Anasema hizo sera za dini za kigaidi jino kwa jino ndio viongozi wote wa Yanga wanazo. Sio ajabu hakunaga upendo ndani ya uongozi wa Yanga kama msemaji wao mnafiki anavyosema. Habari ndiyo hiyo, kufungiwa afungiwe, lakini kila akihitaji Yanga. Okay, sawa. Anasema yani Karia akiona hii post atakufungia tena, maana hapendagi ukweli. Anasema umeongea ukweli kabisa, haswa swala la mechi za ugenini, Simba na Yanga ndio zinajaza viwanja mikoani. Anasema wewe boya, sikukubali hata kidogo, ila leo umeongea point. Wamemwaga ugali, tumemwaga mboga, na uwanjani tutajaa kama kawa. Umeongea point Tanzania boyfriends. Sawa sawa, anasema point sana Bugatti. Anasema hili jambo ulilianza wewe ukiwa Simba hadi kawasema vibaya Nugas na Bumbuli kupiga promo na kuuza tiketi mtaani, au unajisaurisha sasa ushakuwa endelevu. Anasema je, wataka dini? Okay, sawa sawa. Hiyo hizo ni comment. Kwani unayeongea ni nani? Hilo ni swali ama ni comment kutoka kwa shabiki. Anasema Albugatti, leo ndo nimekuelewa. Huyu anasema bado hujasema, hii nchi upigaji mwingi sana Buga. Anasema Simba hahitaji promo ya Yanga, mnajitekenya tu. Huyu anasema brother brother, na kuombea one day ije uvae viatu vyao na ishara itakuwa hapo. Natumia soka letu litapiga hatua, natumai soka letu litapiga hatua. Huyu anaandika hivyo, anasema huyu anasema ila kaka mkubwa, juzi ulituahidi unatoka unatoa 100,000 tukicomment ukamute tu, hujatangaza washindi kabisa. Okay, anasema andika neno Bugatti, comment yako isipate. Okay, sawa. Huyu anasema swala okay, hizo ni comments kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka. Anasema sisi tutapiga promo na tutajaza uwanja, hatutakaa uamini, endelea kubwabwaja. Anasema mjomba upewe ulinzi, fact fact, yani sijui kama wanakuelewa. Anasema ndio maana mimi umepoa uwanja haujai, kumbe Yanga lo, pole pole yao, wacha wajifunze, ataenda atakayejisikia. Hili nalo litawekewa kanuni ili Yanga aadhibiwe. We jamaa, sometime uko vizuri sana hapa, umeupiga mwingi. Yes, hizo ni comment za wadau. Bwana, asante sana kwa kuungana na mimi kuanzia hapo mwanzo mpaka hivi sasa tamati. Endelea kubonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa.